Mambo, naitwa Nina. Karibu tena tuongelee mapenzi na jinsi ya kusolve matatizo ya mapenzi kisaikolojia. Pia leo nimeweka mawasiliano yangu ya simu hapa chini kwenye description kwa sababu najua kuna watu wanapitia kwenye matatizo ya kimapenzi na hawana direction, wanahitaji msaada. Okay. So I've been there. Nilipita kwenye situation moja ya mapenzi ambayo ilinibadilisha maisha yangu completely. Yaani nilimpenda sana mtu kuliko hata ninavyoweza kuelezea. It was so intense. Nikawa nashindwa kuelewa nini kinachoendelea. Nikawa najiuliza maswali mengi, mapenzi ni nini? Mbona yanakuja in this way? Mbona yanakuwa na maumivu makali sana? If love is good, why it has so much pain? Yaani maswali kama hayo nikawa najiuliza na nikawa natafuta majibu. Yes, nikaendelea, then nikabidi, yani nikawa interested kabisa, nikafikia hadi hatua ya kusoma saikolojia ya mapenzi. So nitakusaidia pia hayo matatizo unayokumbana nayo na you don't know the answers. Just nitafute through my phone number, tuta chat through WhatsApp. Kisaikolojia binadamu anahitaji vitu viwili vya muhimu sana kwenye mwenendo wake. La sivyo atakuwa hana direction. Lazima apate hivyo vitu viwili. Na hivyo vitu ni punishment na reinforcement. Punishment ni adhabu baada ya mtu kuwa ameonyesha tabia isiyo sahihi, adhabu anahitaji. Na reinforcement ni pongezi ama zawadi, kuzawadiwa baada ya kwamba amefanya kitu ambacho kinaonekana ni kizuri na kinabidi kiendelezwe, ndo anapewa hiyo pongezi ama tunaita reinforcement. Na hivi vitu huwa vinatokea kwenye maisha. Hizi punishment na reinforcement zinatokea whether kwa watu kuona au hata kama hujui, lakini inatokea kila siku kwenye maisha yako. Punishment, hizo adhabu zipo za aina nyingi kulingana na mazingira ya ile tabia inavyojijenga. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anafanya kazi asiyoipenda. Yaani haipendi kabisa, lazima atakuwa ana huzuni moyoni. Anaweza akawa anacheka, ana pretend kwamba everything is okay, lakini moyoni anaumia. Sasa hayo maumivu anayopata moyoni ndio punishment. Kwa sababu anafanya kitu ambacho hajamake nacho peace ndani ya moyo wake. Hiyo kwake ni punishment. Huyo mtu akiacha hiyo kazi akaenda kufanya kazi nyingine ile ambayo yeye alikuwa akiitamani kuifanya, anapenda aje aifanye, sasa ndo anaifanya, atakuwa anajisikia vizuri sana. Sasa kule kujisikia vizuri ndo kunaitwa reinforcement. Ni kama reward, ni kama amezawadiwa sasa. Anyway, tunapozungumzia kwenye masuala ya love, tukisema punishment inaambatana na bad feelings, hisia zile mbaya. Alafu tukiongelea reinforcement inaambatana na good feelings, hisia zile nzuri. Nimekueleza hivyo vyote ili uweze kujua kwamba tabia ya mpenzi wako kisaikolojia unavyoipa punishment itabadilika, ila ukireinforce itaendelea. Kwa hiyo kama mpenzi wako hakujali, hakuthamini, yaani hathamini mahusiano yenu kivile, hayapi uzito kwamba ni anahangaika na anajitahidi, unaona kabisa kule mtu anahangaika tuwe pamoja, hana hiyo. Na hizi tabia zake zinakufanya uamini kwamba mpenzi wako amepunguza sana upendo. Unaanza kuona kwamba upendo unakaribia kufa. Unazidisha kumthamini sana, unazidisha kumpenda, unazidisha kumjali, unafanya mambo mengi sana ukiamini kwamba kwa kufanya hivyo kuna siku na yeye ataona, huyu mtu ananipenda sana.
Ananijali kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo ngoja na mimi nibadilike, nifanane na yeye, nifanye kama anavyofanya yeye. No, haitakaa itokee usiku. Yaani itatokea by chance, lakini psychological wewe unaharibu kila kitu kwa kufanya hivyo. Badala ya kumpa punishment kwa sababu anafanya tabia ambazo huzipendi, wewe unaendelea kumpa vitu vizuri zaidi. Na yeye anaendelea kurelax akiamini kwamba mambo yote yako sawa. Kwa hiyo shida iko upande wako wala sio kwake. Na yeye hata hafikirii, yani mindset yake iko sawa kabisa, anaona kwamba ni kila kitu kipo normal. Hizo tabia zake ambazo wewe huzipendi hazitaisha, ataendelea nazo kwa sababu wewe unazi-entertain, unazi-reinforce, yani unazichochea. Ngoja nikupe mfano utakao kusaidia uweze kuelewa ni jinsi gani unavyoendelea kuharibu mahusiano yako. Mfano una mtoto, huyo mtoto ana tabia mbaya ya udokozi, anaiba hela. Unaweka hela sehemu, yeye anaenda pale anaichukua anaondoka nayo. Alafu sasa unachokikosea wewe, unaweka tena hela nyingine pale pale. Yule mtoto anakuja tena anaiba ile pesa anaondoka. Unaongeza tena pesa nyingi ukitegemea kwamba kuna siku huyo mtoto atazizoea zile pesa. Ataona kwamba hizi pesa mbona zinazidi kuwa nyingi, ni mambo ya kawaida, afu asichukue. Kumbe unamfanya yule anakuwa comfortable na hiyo tabia yake, anaona kwamba ni jambo la kawaida kuchukua zile pesa na kuondoka nazo. Alafu wewe ukiwa peke yako unahuzunika, unawaza, unaumia kwamba huyu mtoto ataacha lini tabia ya kuiba. Kwa sababu yule mtoto ataona it's normal. Atajua anachokifanya ni sahihi. Yaani atakuwa comfortable na kuendelea kuchukua hizo pesa. Hawezi kubadilika. Yule mtoto anahitaji punishment ili aache. Lakini wewe kukaa peke yako unanung'unika, unaumia, haimsaidii yule mtoto kubadilika. Lazima apate adhabu kali itakayomfanya aache hiyo tabia. Na kama una uwezo wa kumwadhibu mtoto kwa kuonyesha ukali wako wote, basi pia uonyeshe ukali kwa mpenzi wako. Mpe na yeye haki yake ya adhabu, mpe punishment ili hiyo tabia yake alionayo iishe. Huwezi kumbadilisha kwa kumzidishia upendo zaidi, utambadilisha kwa kumnyima upendo zaidi. Mfano kama zamani ulikuwa unamtext mara 3 na alikuwa hajibu, sasa hivi unamtext mara 7. Kwa hiyo anaona kila kitu kiko vizuri zaidi, atabadilika nini? Kwa maana umemreinforce zaidi. Kinachotakiwa hapo ni kwamba unatakiwa kumpa punishment badala ya kupata meseji 3 akose kabisa. Ulikuwa unamjibu text kwa haraka sana, sasa uanze kujibu kwa kuchelewa. Saa ingine ujifanye upo busy kabisa hadi umesahau kujibu text zake. Mambo ambayo yeye anayafanya sasa hivi, yani uwe ubusy alionao, kutokujali, kutokuthamini, sasa wewe ndio uanze kuyafanya hayo. Na kwa sababu tayari una hii experience kwamba mpenzi wako hathamini sana mahusiano yenu, lakini pamoja na kwamba hathamini sana mahusiano yenu, wewe ndio unampenda zaidi na hauko tayari kumpoteza kwa japokuwa hathamini mahusiano yenu. Kwa hiyo hicho kitu kikufundishe kwamba vice versa is true, kwamba na wewe utakapofanya hivyo, utakapokuwa hujali, huthamini mahusiano, yani uko busy na issue zako, itakuwa sasa zamu yake yeye kufight, yeye atakupenda zaidi na atakuwa hayuko tayari kupoteza mahusiano yenu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hicho kitu kwamba naweza nikifanya hivyo na yeye ndo akadisappear moja kwa moja. Hapana. Ndio maana huwa napenda ile formula ya kukata mawasiliano kwa mwezi mzima. Kwa maana ukikata ghafla mawasiliano mwezi mzima, atakosa zile relaxation alizokuwa nazo. Alikuwa amerelax, alikuwa ni hana hofu, hana chochote. Kwa sasa vile vyote vinamrudia na kumwangalia yeye. Hofu, wasiwasi kwamba amekupoteza, vyote ataanza kuviface. Sasa yeye ndo ataanza kupambana ili arudishe sasa mahusiano yenu yakae vizuri tena. Yeye sasa hivi yuko juu, wewe uko chini. Kwa hiyo inabidi ujiposition juu ili yeye ndo afight. Na ujiposition juu kwa kufanya yale yote ambayo anayafanya sasa hivi.
Na wewe uanze kupotezea mahusiano, yani that's the only way. Yapotezee if you don't care about mahusiano. Unapompa punishment kubwa, na yeye tabia yake itabadilika kwa kiasi kikubwa zaidi. Cha msingi umeshajua hii psychology ya tabia za binadamu, japo kwa kifupi. Sasa ni wewe mwenyewe utaamua either uendelee kuwa naye lakini unapunguza mawasiliano, yeye aongeze, ama unakata kabisa mawasiliano kwa mwezi mzima. Kuna video inayopita hapa juu, kama hujaisikiliza, iguse uisikilize. Inaelezea vizuri sana jinsi ya kukata mawasiliano na mpenzi wako na hatua nyingine za kufuata mpaka pale utakaporudisha tena mawasiliano. Na kushauri usio na wasiwasi kabisa na njia za kisaikolojia kwa sababu hazidanganyi na utafurahia sana matokeo. Yeah, till then usisahau kugusa alama ya kulike na kuacha comment. Usisahau kusubscribe na kugusa kengele ili tuendelee kuwa pamoja. All the best.